Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na kutetea tumekutana kwa zote ambazo kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Ostaz Juma na Msoma akiwa na Konde Boy, akiwa na Harmonize jeshi kama jeshi. Anakwambia huyu mwamba ambaye ni Ostaz Juma na Msoma anasema kwamba Harmonize ndo msanii namba 1 kutokea Tanzania na East Africa, lakini pia ni namba 2 kiAfrika, yani manake nyuma ya Burna Boy, na anamwambia kwamba Burna Boy ajipange, soon Harmonize anaenda kuwa namba 1 kabisa. Ostaz Juma na Msoma ni mtu ambaye kiukweli hajawahi kukaa akamkubali mwamba Diamond Platnumz, na si mara moja. Lakini pia mashabiki wa Diamond wanasemaje? Wanakwambia hata H Baba alikuwa zaidi yako. H Baba alikuwa anaongea mambo mengi sana kuhusiana na Diamond, akimchafua, akimtukana, lakini at the end of day sasa hivi ni mtu ambaye anamsifia Diamond kila siku, kila kukicha, kila kukicha, yani yeye humwambii chochote kuhusiana na Diamond. So wanamwambia kwamba Ostaz Juma na Msoma ni swala la muda tu, tunaamini ipo siku na wewe utakuwa kama H Baba. Sasa CARRYMASTORY ameweza kuposti hiyo video ya kwake Ostaz Juma na Msoma akiwa na Harmonize Konde Boy. Hebu tuangalie kwanza hiyo video alafu tuone pia ulichokisema ni nini na watu wanasema nini kwenye comments baada ya video kuwa imepostiwa.
Yo,
Juma na Msoma. Juma na Msoma.
niko na Konde Boy Harmonize, msanii number 1 East Africa na Africa baada ya Burna Boy.
Welcome to the Konde Boy.
Burna Boy ajipange. Yo,
Juma na Msoma. Juma na Msoma.
niko na Konde Boy Harmonize, msanii number 1 East Africa na Africa baada ya Burna Boy.
Welcome to the Konde Boy.
Burna Boy ajipange. Yo,
Juma na Msoma. Juma na Msoma.
niko na Konde Boy Harmonize, msanii number 1 East Africa na Africa baada ya Burna Boy.
Welcome to the Konde Boy.
Burna Boy ajipange.
Kama ulivyotoka kuiangalia. CARRYMASTORY akaja akasema kwamba kumbe ndo maana wanasemaga ila Harmonize hili shati si ndo Ostaz Juma alifanyia press leo, maana yake baada ya ile press Harmonize akamuita au basi nimegundua. Na of course siku ya jana alikuwa na press conference, alikuwa akiongea akilalamika kuhusiana na Baba Levo kufungua ile media, vitu kama hivyo. Aliweza kuongea mambo mengi sana kwamba Diamond kwa nini anaenda kwenye media, vitu kama hivyo. Wasema Mondi ni Mondi tu, hata waseme vipi na hawatamuweza hata siku moja. Wasema kwamba umri huo unakuwa chawa. Yaani huyu jamaa bana alishawahi kuwa na pesa nyingi sana, lakini sasa hivi ameshakuwa chawa wa wasanii, tena wasanii kama kina Harmonize. Yaani kwa kweli huyu jamaa hajielewi hata kidogo. Kwamba jamaa hajielewi hata kidogo. Aishakuwa na pesa mingi, lakini sasa hivi anaenda anakuwa chawa, kitu ambacho wanaona ni kama vile anazingua. Wasikombila Harmonize, vichaa wawili wamekutana, baba kubwa la hovyo hili jamani. Unaposema namba 1 angalia vidole unaonyesha namba ngapi. Yaani huyu mwamba hajawahi kujielewa kabisa hata siku moja. Ostaz Juma na Msoma hasijawahi kumuelewa mpigo zake, maisha yake yote kiujumla. Simuelewagi kabisa huyu mwamba yupoje. Wasikwambeti anasema Diamond, anasema Harmonize ndio msanii namba 1 au ana wengi jamani. Labda ana wengi la usingizi, mwacheni akalale kwanza atoe wengi. Wasikwamba Ostaz Juma na Msoma hajawahi kumpenda Diamond hata siku moja. Lakini ukweli utakuja ujulikane tu siku moja, utakuja we mwenyewe unyoshe. Walikuwa kina H Baba walikuwa na viburi kweli kweli, walijua kila siku kumkosoa Diamond ndio kufanikiwa kwao, lakini mwisho wa siku walikuja kukubali na kukiri wenyewe kwamba Diamond ni habari nyingine tena duniani. Kwa hiyo na wewe zamu yako itafika tu. Hao ni mashabiki wanakwambia Ostaz Juma na Msoma hata kama anaongea vipi, yeye aongee tu, kama anamkosoa Diamond amkosoe tu, lakini ukweli wanakwambia ipo siku utafika, ukweli utajulikana, nani ni bora, nani sio bora. Wanasema kwamba yani huyu jamaa simpendi kabisa, yani mwanaume mzima unakuwa chawa, huu ni ujinga na utaila. Tumia akili wewe baba, umri umeshakwenda, tafuta hela, acha majungu. Wanaambia atafute pesa, aache majungu. Kwa hiyo aache kujipendekeza, atafute pesa lakini sio kupiga majungu. Huyo anasema kwamba Hata mngekuwa mngeungana watu milioni, Diamond kumshusha sio leo. Mwingine anasema kwamba kwa hiyo Harmonize anaona Ustaz Juma atamsaidia. Anasema anaposema number 1 au anajiangalia kwanza, babu kubwa la hovyo hili, vichwa viwili vimekutana, ila Harmonize wasi kwamba yani ndo kwanza Komasava inazidi kusafiri kidunia. Hata ukimchukiaje Diamond, Komasava inafanya vizuri duniani. Yani ndo kwanza tunazidi kuwanyosha. Jamaa akawa chawa kweli kweli, maisha haya du, Nyandundo kama kawatumia vile. Wasikama ustazi naye kawa chawa. Siku hizi mambo ni magumu kweli kweli. Nasema kila kitu hapo hajabadili, kila kitu hajabadili hadi na nguo. Mondi ana akili, hata watu waliomzunguka wote wana akili za maendeleo. Sio kwamba anamchukia Harmonize, hapana, ila wanaomzunguka wanamchelewesha sana Harmonize kufika na kutakiwa kufika. Majungu ndio yametawala. Hawa wacha tu waongee ujinga bila kujua Diamond wanazidi kumpaisha. Ye mwenyewe tu hamwamini msanii wake, mara Burna Boy. Sasa tumuelewe nani tuache nani? Basi kama hela ya kula. Hawa watu wanatakiwa wabadili strategy ya kumshusha Diamond. Wametumia mbinu hii kwa muda mrefu sana, lakini kila siku jamaa anazidi kuiteka dunia. Ni bora wabadilishe mbinu ya kumzungumzia Diamond, lakini hii imeshafeli. Basi kwamba anawatuma kabisa hawa watu, halafu anakuja kujifanya alikuwa hajui what's going on. Mtu mzima kuwa chawa ni changamoto. Alitumwa kumtukana Mondi. Basi kwamba msanii namba ngapi? Mmemwelewa, lakini wasi kwamba alitumwa huyo jamaa. Nakubali sana chao. Wasi kwamba du, vidole vya Ustaz Juma vinasema kabisa namba 2 iko natural, namba 1 kutoka moyoni, kutoka mdomoni. Sasa bado unajiwazia tu hivi ni kwamba okay. Sasa kwamba kazi wanayo wanajitekenya wenyewe na kucheka wao. Alikuwepo kina Mwijaku walikuwa wanaongea sana, lakini mwisho wa siku alikuja akatubu. Kwa hiyo ni swala la muda, wanakwambia hata yeye pia atakuja atubu tu. Atakuja atubu, atakuja atubu na atakiri na kusema Diamond ndo kiboko cha yote. Jamani, mambo ni mengi kweli kweli, mambo ni mengi. Sijui wewe una maoni gani? Weka comment yako hapo chini sipatana, lakini kama ni mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii pendwa PKS Online, basi nakuomba usahau kusubscribe na kugusa maandishi kwa subscribe. Baadaye inatokea kama kengele unagusa mara moja, maana yake kuna kumoja kisha kabisa kupata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Mimi naitwa Kelly, ni Mr. Update wako wa kila siku. Baki nasi kwa taarifa nyingi zaidi. See you once you see me. Ciao.
Our hearts